Kazi ni yetu. Sasa unaenda wapi?
We, hebu niende kazi nisichelewe.
Babes, ngoja, ngoja. Hiyo kazi ni yetu. Hakuna mtu anakuuliza hata ukichelewa, hata ukifunga. So relax.
Unajua niko na customer saa 2. Unaona ni saa 1:30.
Babes, please. Hebu relax kwanza nikwambie.
Ni nini? Kwa nini unataka?
Sasa ni lazima nikwambie.
We hapana, niko na kazi nataka lazima nini?
Okay, ngoja basi nikwambie niko na surprise yako.
Surprise? Surprise gani tena?
Si surprise ni surprise la hapa nikwambie.
Uko na surprise yangu? Uko sure?
Yes.
He?
Ya Esther.
Ehe.
Sasa surprise ndio inaweza kukutuliza hapa.
Ai, unajua sasa vitu kama hizo unifanyiangi Baba T. Ukishasema surprise sasa, hiyo ni kitu inafanya hata hiyo kazi inaweza kaa.
Okay, fanya hivi basi eh.
Mhm.
Prepare yourself.
Nijipange vizuri eh?
Nikupeleke mahali surprise iko.
Leo hii, saa hii.
Sai, sai.
He? Woo, leo kutanyesha. He? Baba T, utanionyesha maneno. Mbilimbili. Ni saa ngapi umelala? Mhm. He? Ona huyu. Ni wapi unaenda bila nguo? Unakuja kunionyesha nini bila nguo?
Sinaenda kuniamsha.
Nyumba si yako lakini unakaa vile tu unataka. Mimi ni mwanamke na unaona niko na mwanaume hapa lakini unakuja kunini unanionyesha? Unajaribu kunionyesha nini? Na kuita unatoka bila nguo. What's that? Kijana mdogo huna hata heshima hata kidogo. Don't care. Eh? Na hiyo nyumba yako ni inanuka aje? Inanuka kama nyumba ya mbuzi. Mwe mnalanga na mbuzi huku? Ama ni kuku? Eh? Hii nyumba ioshwe. Sawa sawa? Jaribu hapa kunionyesha ati mifupa mikavu. Onyesha ati vile wewe ni mwanaume. Nonsense. Natoka hivi saa hii. Sawa sawa? Sijakula hata breakfast. Nikirudi nipate breakfast iko ready. Imepikwa vizuri, sawa? Uoshe huku na sitaki kuona hizi vitu zimetapakaa kila mahali nikirudi. Sawa sawa? Nonsense. Makaa.
Ah, good. Sasa.
Babes, kuja nikuonyeshe.
Wow. Ndio unanifungulia mlango.
Sasa nataka nikupeleke mahali.
Ehe. We.
There is a surprise for you.
Huku ni wapi Baba T?
Sio ngoje.
Kama umenunua kashamba huku.
Ah, wewe wacha. Nataka nikufunge macho.
Mhm. He.
Nikupeleke mahali surprise iko. Then hey, the rest is history.
The rest is history. Aya, sawa.
I'm doing this for our love, my dear. For our love. Unaona kweli?
Sioni.
Ayo, unaweza nidanganya.
Hii ndio kukua romantic.
Eh? This is the other side of me you didn't know.
Aya. Eh.
Eh.
After all those years.
Sasa ni mimi nitakuwa nakwambia mahali takanyanga.
Mhm. Okay.
Sawa sawa.
Mhm.
Hii tunatembea ile inaitwa sese kwa sese.
Ehe.
Twende tu. Taratibu tu. Taratibu tu. Sasa hapa ni
Ananipigia saa hii huyu. Sasa ananipigia niambie nini? Kuna anafanya unateseka alafu anaanza kukupigia masimu. Ni nini?
Hello my love.
My your love, mlio love gani? Ongea kenye unaniambia, unasema nini?
Ni kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Na si uongee sasa, badala ya kuniambia hivyo usiniambie kenye ulikuwa unataka kusema.
Oh, sasa basi nilikuwa nataka kuambia jana kuna vile niliona kama nimeona Saimo.
Umeona Saimo wapi?
Sina huku.
Na uko home, kwani hujui mali Saimo wako? Kama una kitu ya kuniambia wacha kunipigia masimu, mjinga wewe.
Hatufiki.
Here we are.
We.
Good. Sasa tumefika baby.
Umefika eh? Mhm.
Nataka ujue I'm doing this for love.
Mhm.
Sawa sawa?
Mhm.
For the love I have for you. Are we together?
Mhm.
Sasa nataka ni reveal surprise yangu at the count of 3.
Ehe.
Tunaanza 3, 2, 1. Alafu nifungue, si ndio?
Mm.
All right baby. Let's start counting. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Tada! Surprise, surprise.
Hii ni nini Baba T? Hawa ni kina nani?
Hii, huwajui?
Hey, Baba T.
Hakuna mtu najua hapa.
Sasa nani? Mimi siwajui.
Wewe jamaa acha kukalia miguu. Aha, huyo jamaa unamjua?
Sema kimeumana.
Do you know him?
Mimi simjui.
Unamjua ama umjui? Umjui? Boss. Huyo unamjua? Umjui kidogo?
Simjui, sasa mniambie ni nani mtashinda mkinipiga piga huku.
Umjui?
Mimi simjui.
Mama T amesema umjui?
Simjui.
Oh. Sawa. Hiyo ndio. Hao ambao wanajivinjari hapa unawajua? Angalia huku unawajua?
Ah, Baba T, si unajua AI iko na mambo mingi sana.
Oh.
Hii inaweza kuwa ni AI.
AI gani?
Unajua maadui ni wengi sana wenye wanaona tu sisi familia yetu ikikuwa sawa.
AI ya artificial insemination ama ya artificial intelligence?
Baba T, wacha kujifanya hujui hii maneno.
Boss. Unamjua?
Hapana.
Sawa. Au mjui?
Mjui mimi.
Hata wewe umjui? Rita, kuja. Hao wamesema wajuani. Simu yenye ulitoa ya huyu jamaa uko nayo?
Ndio hii hapa.
Ndio uko nayo na password uko nayo? Fungua.
Fungua.
Leta nikuwekee namba ya huyu lovebird wangu hapa. Hebu niambie hapo imetoa nani?
Imetoa star na love emoji.
Star Na love emoji. Ni star wako, si ndio? Sio wangu, ni star wako. Okay, sawa. Hata hiyo najua mtaniambia ni wanaita nini? Mtaniambia ni hizi vitu, hizi software zinatoa namba za watu, si ndio? Hebu piga tujue naye amemsave aje. Tuone kama italia kwake. Ah, Taiso. Taiso, umjui?
Unasema humjui.
Boss.
You thought you could use me and get away with it.
Una
You thought you could use me and get away with it.
Achana yeye, achana yeye, achana yeye, achana yeye. Nikamtoa kule tulikuwa, nikadanganya kwamba nyumba imechotwa, ndio nimtoe karibu na wewe, ukamfuata. Na ulikuwa unafikiri tu nitakuacha hivyo. Ati welea tena ndio upendo, ni ngoti, si ndio? Sasa wacha nikwambie. Mimi ni simba. Mimi ni chui. Mimi ni yule mnyama ambaye anamalizia ngoti. Bibi yangu nikamtoa mahali tulikuwa tunaishi, nikamhamisha ndio akuondokee, na wewe bado unamfuata. Na unataka niongee vizuri na wewe? Nyimbo mmeimbiwa mkaambiwa bibi ya wenyewe ni no go zone, na bado unamfuata. Majamaa, huyu jamaa nataka aanzwe na hizi ndevu. Hizi ndevu ambazo najua ndizo zimetoa bibi yangu wazimu. Ing'olewe moja moja. Unaona hiki kivua? Kibomolewe hiki. Hata kama ni kukata na wembe, mkatakate, kucha mng'oe. Niitwe niambue ndio hiyo hip ya hizo vitu. Umesikia? Rita, you are in charge. Shughulikia huyu jamaa. Ukiguza vitu zangu, uguze mali yangu, utanjua kijana. Umenikanyanga kindore, wacha na mimi nikukanyange shingo sasa. Shughulika, sawa?
Ni excuse kidogo. We have some unfinished business with my love. Ulikuwa unadhani unaweza nitumia and then you get away with it. Huh? Ulikuwa unadhani unaweza nitumia and then you get away with it. It's not going to happen, okay?
Wewe kijana mdogo wewe. Wewe kijana mdogo.
Nini mama T? Unaninyonga, unaninyonga hii.
Kuja. Fikiria, nilikwambia. Umeamua uniharibie ndoa, si ndio?
Mimi nikuharibia aje ndoa?
Na mimi, naharibu hii maisha yako. Sahi sahi.
Mama T, mimi nimefanya nini?
Kocha, siende mahali.
Hey.
Wait.
Kwani Mama T, mimi nimefanya nini?
Hello, afisa. Oh, kwani mmechelewa wapi? Ah, hapana, ingieni, hata geti imefunguliwa. Ingieni, niko hapa ndani, niko na yeye. Okay. Sasa
Mimi nini Mama T? Mimi nimefanya nini?
si hivyo ndivyo umeamua. Sasa wacha tuone nani atakosea.
Oh, kijana ndio huyu?
Ndiye huyu.
Eh?
Ndiye huyu.
Hebu rudia makosa yake, sema anaekeleleo. Aha.
Huyu ni mfanyikazi wangu.
Eh. Aha.
Amewekelea kijana anaitwa Simon. Alifanya mapenzi na underage akamweka mimba. Akawekelea kijana anaitwa Simon. Saa hii huyo kijana amefungwa 10 years. Na yeye amejificha tu hapa.
Sio kujificha, mimi na kwa kazi.
Kijana, unajua kesi ya underage ni 35 years.
Eh?
Na kwa sababu uliekelea mwingine na amefungwa, hiyo ni 10 years. So ni 35 plus 10.
45.
Eh?
Wewe amka, unaongeleshwa na afisa huku umekaa.
Ataozea huko.
Amka!
Amka.
Leta hiyo mikono.
Eka pingu.
Leta hiyo mikono hapa. Bure kabisa. Unajifanya jangili, si ndio? Utaenda huko ndani ndio upatane na jangili wengine huko.
Eh.
Twende.
Leta mikono hapa, bure kabisa.
Nilikwambia wewe, nilikwambia.
Twende ndani, unasikia? Twende.
Aende.
Hey. Afisa, nini kinaendelea hapa?
Madam, hao ni wakina nani?
Hawezi kuambia. Mimi huku ni kwangu. Sawa sawa. Na ndio maana ninakuuliza nini kinaendelea na ni kwa nini huyu ako na pingu.
Huyu kijana alipea msichana underage mimba na akaekelea Simon. Simon sahii ameozea huko ndani, ako jela. Eh?
Alikwambia hivyo?
Hivyo ndo, hiyo ndo information nimepewa.
Wewe unajua huyo Simon?
Eh, ni hivyo.
Wakili, hebu tuite huyo kijana tumekuja naye hapo.
Yes. Gentlemen, come in.
Yes.
Mbilimbili huyo kijana unamtambua? Ah. Mama T. Huyo ndio huyo Simon mnasema ako jela. Afisa. Huyo kijana ndiye alikuwa ndani.
Okay.
Na kesi yake nimeishughulikia kisheria na imehudumiwa na huyo wakili wangu.
You handled it.
Yes.
Okay.
So ako nje saa hii. Si hakuna kitu tumefanya, ni kesi imehandliwa mahakamani. So ako nje. So hiyo kesi ya kumshika sababu ya Simon, hiyo ni null and void. Tuko pamoja?
Okay.
Na kwa sababu ninaona mko na haja sana ya kushika.
Wahalifu lazima waoze kwa jela.
Lazima sheria ifanye nini?
Lazima sheria ifuatwe.
Wacha sasa ni tufanye. Wacha nikuonyeshe kitu kako hapa ndio uniambie leo nani atakuwa customer wa wenu.
Okay. Wetu. Okay.
Sasa afisa.
Baby.
Si unaona huyo? Si unaona namkaa? This is my wife Esther.
Huyo. Okay.
Sawa sawa. Huyu ni boyfriend yake. Nataka usikie kile ambacho wanafanya nini? Wanapanga.
Okay.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Hebu niambie nisikie.
Niko na idea.
Na si unaona wako bend?
Tumalizie tu mzae once.
Si nilikuwa nimekuambia hiyo kitu hapo ukaanza kupuuza.
Umesikia?
Ah, unajua hiyo time
Huwa alikuwa sharp. Hata si sahi, ni neema ya Mungu niko alive.
Sahi. Sahi.
Sasa hii ni evidence wakili wangu ataenda kupeleka wapi? Kotini.
Kijana, you are free. You are free to go. Wacha ni deal na hii kesi yenye iko mbele yangu.
Mama T, unapanga kuniondoa mimi?
Kijana, you are now a free man, eh?
Gentlemen and lady. Excuse me kidogo, eh. Madam, unanikumbuka?
Hai, hawezi.
Naweza nikumbuka, eh?
Hawezi. Hataki kukumbuka.
The last time we met, nilikuletea eviction letter from your house. It's so unfortunate. I'm here again with some bad news. Leo hii sijakuja kukutoa kwa nyumba. I have something bigger. I have practiced law for 20 years. And in those 20 years, I've never handled an emotional case like this. It's okay. Cheat on your husband. Hakuna shida. But planning to eliminate him.
Exactly.
Madam, there are some wrongs that you may commit to your husband. And we may say, woman is to error. And we may excuse you. But now, the big question is, is this one of the wrongs?
No.
Is it?
No.
Leta hiyo mkono, madam.
Well, wait, wait, officer. Sijamaliza na yeye. Now, madam, this day, I have not come to evict you from the house. I've come to completely evict you from his life.
Exactly.
You cannot plan to murder someone. Enda mahali popote unataka, do whatever you want, but never plan to kill somebody. So, Officer Bado, here are the divorce papers. You may check them.
No. Hizi ataenda kusainia mbele. Unasikia?
But let her handle, please.
Madam.
Shika, you know, it's the law.
Shika.
Oh, okay.
Huyu anarua. Wakili, wacha twende station.
Yeah. Yeah.
Atasaini.
Madam, kulingana na venye mambo iko, wewe ndio uko kwa makosa.
Yeah.
Eh?
Hiyo ni
Makosa gani?
Eh?
Makosa gani afisa mimi?
It's clear.
Do you know that is preparing to commit felony? Eh? Hiyo ni
Mimi sasa.
Mama T, hiyo ni AI, si ndio?
preparation, madam, ulikuwa mnaunda. Muangamize huyu, si ndio?
Ah ah.
Eh?
Mimi umeniona afisa?
Hiyo ni AI, si ndio?
Si mimi.
Kulingana na evidence yenye imetolewa hapa, wewe madam uko na makosa.
Huyo madamu unaona akikaa kama mimi.
Afisa, beba yeye, beba yeye, wacha.
Haya.
Huyo afisa.
Madam, nataka tuandamane na wewe.
Wewe enda.
Sasa afisa ni nini?
Nataka tuandamane na wewe moja kwa moja hadi huko police station.
Babati ni nini?
Sawa?
Ni nini babati?
Hebu enda kwanza mkaongee na huko.
Twende.
Ah ah, sasa mimi Unanipeleka kwa huyu. Mimi nakuuliza ni nini shinda?
Hakuna.
Unanipeana kwa mwanaume mwingine Baba T.
Madam, twende.
Baba T huwezi nipeana.
Twende, wacha.
Baba T hapana.
Twende.
Baba T
Madam, twende, twende.
Hebu enda.
huwezi fanya.
Hebu acha drama hapa.
Acheni na mimi. Mnanishika kama nani?
Hebu pelekwa wewe, si bibi yako
We madam,
Hebu ngoja.
sahi.
madam, madam.
Si bibi yangu sahi
Baba T huwezi
We madam,
hata kushikwa nje.
nielewa.
madam.
Ati Baba T unanikataa sahi.
Enda.
Madam.
Sahi Baba T unanikataa. Tumezaa watoto hakuna kitu
Wewe, wewe, wewe.
Afisa weka eh.
hatujafanya. Sahi ndio unanikataa.
Madam.
Mimi siendi, naenda na nyinyi kama nani?
Madam, wewe, madam, unajua
Afisa weka hii pingu.
Hapana, hebu toka.
madam.
Mi hebu bwanangu niongee na yeye kwanza.
Unajua
Afisa, afisa, huyo mwanamke
Hebu niongee na
utafanya nikuweke pingu.
akinishika tena afisa.
bwanangu kwanza.
Fanya kazi yako.
Mnaniambia nini?
Madam.
Mnaniambia nini? Nyinyi ni kina nani? Hebu ngoja.
Afisa weka hii pingu, weka hii pingu.
Kwani unabembeleza?
Afisa.
Madam.
Hapana.
Beba.
Sikiza, sikiza, nyamaza.
Nisikize nini? Kusikiza kama nani?
Sikiza hapa madam penye nakwambia. Eh?
Wakili twende.
Ukiendelea na hii vurugu yako hii, eh?
Baba T, Baba T.
Unajua wanawake hawaweki pingo, nitakuweka pingo sasa, unasikia? Ukiendelea na hii vurugu yako madam.
Afisa weka pingu twende.
Lakini afisa.
Weka pingu twende.
Leta hiyo mkono madam.
Weka hii.
Leta hii mkono.
Achaneni na mimi.
Weka hiyo.
Achaneni na mimi.
Weka hii.
Afisa, afisa, tunaweza ongea.
Naenda utaongelelea huko ndani. Twende.
Tunaweza ongea. Afisa, tunaweza ongea.
Acha mambo mingi hapa nafanya.
Hii ni kitu tunaweza ongelea.
Sasa
Afisa, hii ni simu yake.
Twende.
sasa vijana.
Hii ni simu yake. Twende. Bure kabisa.
Afisa, hizi kitu kusolve.
Sumbua nani? Twende.
Kwa ni kwamba
Baba T.
hebu enda.
Baba T.
Enda, enda, enda.
Madam. Na jamaa anakupigia hapa anaitwa Taiso.
Umeona vile wametufanyia? Hiyo lazima nita revenge.
Huyo ni nani madam? Na mna revenge nini? Huyo unaenda kutuelezea kumuhusu. Ah, twende.
Pilipili. I almost forgot, eh? First things first. One. Unaona ya mambo yamefanyika hapa? Umeona hizi vitu zote?
Nimeona.
Nikizisikia nje. Utanijua kwa majina yangu yote mawili. Number 2. Umeona kile kimefanyikia Mama T? Ile nyumba ingine si ati ilienda, haikuenda. Niliwaleta na huko sababu nilikuwa nataka kuondoa Mama T kwa huyo kijana alikuwa naye. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kwa muda ninarudi huko. Hii nyumba nataka kukuachia uimanage. Ukae hapa. Lakini si umeona kuna kesi kingine nimehandle hapa yako. Mimi Mbilimbili sitafanya hii kazi tena. Kama singefanya hivyo unajua vile usinipingu ulikuwa umewekwa. Ungeenda huko miaka mingapi?
Mingi.
So be responsible nikikuachia hii nyumba. Be mature, behave maturely. Tuko pamoja? Mimi nitarudi kwa hiyo nyumba tena. Nifanye vitu zangu, wewe manage hii nyumba, usafi, nini. Wakati nikikwambia kama nitataka itumike kama Airbnb ama vile itataka nitakwambia. But for now, huku ni kama kwako. Tunaelewana? Na nina insist. Behave maturely, be responsible. Tuko sawa sawa? Na nimekwambia hizi stories sitaki kuzisikia mahali popo.
Popote.
Wacha nikashughulikie Mama T huko.
Sawa.
Sawa sawa? Haya.
Sawa, asante. Kuanzia leo nataka umanage hii nyumba. Huku ni kama kwako. Huku ni kama kwangu. Yes, napigia kaka msupa. Hello. My darling. Msupe msupe. Ai, mimi nikakuita mjinga? Mimi? Ai pole, aki pole. Aki pole. Mjinga ni mimi. Mjinga ni mimi mama msupa. Sasa niko na news mzuri. Sasa nataka ukuje. Hakuna hiyo mambo yote imeenda. Ukikuja na kuelezea kila kitu. Sasa hapa tuna deal mimi na wewe. Nyumba ni kama yangu saa hii. Hakuna mtu mwingine tunaishi na yeye, ni mimi na wewe peke yetu. Yes. Na ufanye hivi, sitaki ubebe nguo kidogo. Nataka ubebe zote. Because you are not going home anytime soon. Ni mimi na wewe hapa.
Kwanza leo usiku tunalala kwa master bedroom. Sisi wawili. Inde, inde, inde. Sawa, changamka. Sawa sawa. From a houseboy to the house owner.